Ilikuwa ni majira ya saa 3 za asubuhi huko Tomondo, kando kidogo na mji wa Zanzibar, ambapo mtoto mmoja aliyejulikana kwa jina la Hamis aliponusurika kifo baada ya kuhangaika kwa muda kujiokoa kufuatia moto mkubwa uliozunguka nyumba anayoishi na kuteketeza kila kitu, huku yeye akiwa amelala.
Mimi leo hapa ilikuwa nimeenda tuition jana usiku, kuenda tuition jana usiku, nilivyokurudi leo saa 2, nilivyokurudi pale nikamkuta dada yangu mmoja anaitwa Raya Muhammad Bakari, ilikuwa nitaka atoke, nikamwambia mimi nalala. Yeye anitoka, mimi nikalala pale katika kiti kile pale, ilikuwa kipo pale. Nilivyokulala na kuja kushtuka na kuta moshi wote ushanivamia. Kunivamia mimi nikakimbilia moja kwa moja mpaka hapa. Naita Fatma, Ramla, baba, mama, naona kila mno kumuita haitiki. Mimi nikakuta milango yote iko wazi. Nikatoka moja kwa moja, kutoka naona full raia.
Shuhuda wa tukio hilo ambaye pia ni jirani wa karibu wa familia hiyo ameelezea jinsi walivyoanza kuona moto huo na hatua walizozichukua kwa ajili ya kuuzima.
Kweli mwanzo ulianza kuvuma moshi. Kwa hiyo tukaona sikukuu kesho, kwa hiyo watu wanafanya usafi kufanya nini? Kuchoma choma taka taka mabaki baki. Kwa kweli ilianza taratibu hii tatizo. Umeona? Lakini kila tukikaa na mbona moshi huu umetanda mtaa mzima, unakuwa mpaka pumzi unakosa, kwa sababu handboard zilikuwa zinatoa harufu. Sasa majirani wakasema sijui kwa kuna moto, itabidi kuna watu wale karibu karibu wakaanza kuja. Kwa kila tukigusa mlango tukirudisha ndani kimya. Kila tukirudisha kimya. Tukasema tutakufanya hapa, tutafuteni pipe, tutafuteni nondo na mitaimbo tuvunje nini? Madirisha. Sasa kwa kidogo ndio mtoto akatoka, baada ya kusikia sisi tufanya nini? Tunagonga. Kwa sababu huku hakuingiliki. Kwa hiyo tukabidi tutumie madirisha kwa kufanya nini? Kuzima, kurusha maji na michanga.
Akizungumza na KTV kwa niaba ya familia, baba mdogo wa familia iliyopatwa na mtihani huo amesema kuwa alipata taarifa ya kuungua kwa moto muda mfupi tu wakati akiwa njiani kuelekea katika kazi zake, na kusema chanzo halisi cha moto huo bado hakijajulikana, lakini kwa fikra tu inadhaniwa kuwa ni umeme ama gesi.
Tumepigiwa simu kama moto mkali. Kwa hivyo nikageuza chombo haraka nikarudi. Nilipofika majirani wema wameshaanza kulishughulikia hili suala kwa nguvu, wakishirikiana na watu wa zimamoto. Na kwa kweli nilipofika moto ule wa kuripuka ulikuwa ushamalizika. Ilikuwa kumebaki moto ule wa nguzo tu hizi na bati na vitu vingine. Ilikuwa bado fire wanaendelea kuzima na majirani. Kwa nyumba hii huku tunasema kwamba nyumba yote imeathirika. Na ndio maana ukaona mpaka matofali hayo yameungua, madirisha yameungua, kuta zimeungua, vitu vilivyokuwa ndani vyote vya thamani vimeungua. Yamenusurika mabao ya kitanda kama mawili tu. Lakini takriban ni kwamba nyumba hii yote tunasema imekwenda.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Mombasa, baada ya kufika katika eneo la tukio, alikuwa na haya ya kusema.
Kweli tukio limetokea, nikafanya utafiti wangu kuulizia ulizia wananchi wengine, nikaambiwa kitu kikubwa ni shoti za umeme humu ndani. Lakini jua hivyo nikatoa taarifa zangu, nimeshapeleka ofisini wilayani kwa mkuu wa wilaya. Uongozi umeniambia tu baada ya kutoka mazikoni utakuja hapa kwenye eneo langu la mwananchi wangu kuona kuja kumfaraji na kuona tunajua kitu gani kinachoendelea kwa